Ni lazima muwe watulivu. Chakula kimeshawasili, lakini kama mnavyoona huyu binti hajanona. Ni lazima amalize siku 40, ale vyakula vinono, apate nyama, na ndipo mpate chakula cha kutosha.
Mkuu, siku 40 ni nyingi sana. Tutawezaje kuvumilia siku zote hizo? Tazama, tunazidi kufa kwa njaa.
Msijali misukule yangu, bado nahangaika kuhakikisha mnapata chakula ili muendelee kufanya kazi yenu. Mniletee mapesa marundo ya mali hapa ndani. Kwa hivyo lazima mfuate hili ninalolisema, kwani kwa sasa hii nyama ni ndogo, hamwezi kula mkashiba, mtanipa usumbufu. Ni lazima msubiri siku 40.
Nilikuwa naomba walau upunguze siku hizo, 40 ni nyingi sana. Hatutakuwa na ustahimilivu, tutapoteza kila kitu. Hatuna hata nguvu ya kwenda kuchukua pesa na mali. Hivyo tupunguzie siku walau ziwe 30.
Ombi lako limekubaliwa. Kwa sasa mnatakiwa kuwa wavumilivu. Utakapofika huo muda, huyu binti nitamtoa sadaka, atachinjwa hapa na kila mtu atajitwalia nyama yake. Lakini jambo la msingi, sitaki kuona mkizurura nje. Mtulie humu humu ndani. Tunaelewana nadhani? Hakikisha unawaambia na wenzako, mkitulize humu.
Mariam, kumbe umetulia zako huku unabarizi kidogo naangalia mazingira. Nimekutafuta huko ndani sija kuona, uniangalize angalize vitu vyangu. Ubwabwa uliokauka kauka ukoko kwa juu yanaitwa maaba. Sasa nikajua labda umeniwekea kama nilivyokuagiza. Nimetafuta jikoni kote sijayaona. Vipi, yapo au kipi kinachoendelea? Mbona umekaa huku kwa huzuni?
Mahaba yako nimekuwekea pale getini kwenye kibanda chako. Mkude, nimekaa hapa napunga upepo. Huyu bosi ni tajiri, ana jumba kubwa mno kama hekalu la kifalme.
Kweli bosi wetu huyu maarufu na anamia kwelikweli. Ukisikia bosi mshumbusi akifa anabaya aozi na kioza anuki, ndio huyo wanaomsemaga watu, yule bosi asokwa na baya yule. Alafu huyu ndo bosi alosababisha jana Baba Levo na Konde Boy wamepigana, ndio huyo amewapa milioni 10 wagawane. Konde Boy kataka kutapeli wenzake kachukua milioni 5, kisa yeye mwili mkubwa. Basi Baba Levo bwana si ndio akataka kushoboka na kile kidole cha mtu mfupi, navyokuambia kakabwa shingo, sasa hivi anatembea na dude fulani shingoni mwake. Kwa hiyo wewe endelea kuwa makini na kuambia hii nyumba ya tajiri, ila tajiri huyo ana mambo yake fulani. Mimi mwenyewe niko njia panda hadi leo na kuonea huruma.
We Mkude wewe, mbona sikuelewi? Unaongea kwa mafumbo sana, wakati wote nimekuwa sikuelewi.
Usiwe na haraka sana, utanielewa Mariamu, kwa sababu hapa kuna wenzako wengi walipita kama wewe, walifanya kazi kwa bidii. Mungu huyo na mwingine anasababisha watu wake wapate matatizo. Kwa nini asizuie jamani? Kama mwanamke mtoto watu mdogo amsaidie. Sasa acha mimi nikale mahaba yangu, maana midai ndo mida yangu, njaa inachamandi kweli huko tumboni. Kweli baadaye nitakuja tena kukupa mawili matatu, kwa sababu mimi mzee wa busara siwezi kuacha busara zangu ziende bure. Lazima nkumwagie kidogo mawili matatu. Uko mbele sasa utajiongeza mwenyewe akili kichwani mwako.
Huyu mpuzi mbona na kiherehere huyu? Nini kimemtoa nje huku?